Kama ambavyo umesema watu wengi walikuwa wanaamini kwamba wewe na baby mamako yani mna ugomvi fulani, mna vita moja kubwa sana.
Ya dunia yani.
Umeelewa? Kwa nje huku. Lakini hii ndani mlikuwa mko cool tu. Ni kweli kuna changamoto pengine mbili tatu ambazo mlikuwa mnapitia.
Changamoto zipo mzee wangu. Mpaka hapa kwenye changamoto zipo. Yaani sisi hatujawahi kuishiwa changamoto.
Mpaka sasa hivi tena? Okay, natamani
Changamoto haziishi.
Hatujawahi kuishiwa, yeah.
kufahamu mliweza vipi kusolve na kuendelea na mambo yenu na kuendesha familia.
Unajua watu wakishazaa ujue ukiwa wazazi kuna kuwaga na mtihani sana wa watu, yani kuseparate kabisa, yani ikafutika kabisa hiyo memory inakuwaga ngumu sana.
Sahihi. Sahihi.
Kwa hiyo kuna muda kila mtu anaweza kawa na mitikasi zake akaona kabisa hapa mimi sitaki tena hii kitu. Lakini inakujaga tu automatically najikuta mbona mimi nilikuwa sitaki, mbona sasa mbona najikuta nataka tena. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi na yule tumezaa. Hatujaoana, tulishaishi wote muda mrefu, lakini kila mmoja akawa anaishi kwake, lakini tukawa tunawasiliana, vitu vinaenda, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna kipindi kwa tulivurugana sana, mimi nilikuwa na mitikasi yangu na sio mara moja. Yaani zaidi ya mara tatu kama sio mara nne.
Ile hizo kuachana na kurudiana, kuachana na kurudiana.
Kama hivyo. Yani hiyo vitu kama hivyo, vurugu kama zinatokea sana mara nyingi, lakini mwisho wa siku tunarudi tena, tunaangalia, tunaona mbona vitu vingine, kitu ambacho kinatufanyaga sisi hata tukigoma tunarudi ni yule chali wangu, yule chali wetu yule Ali yani.
Yeah.
Yule chali kuna namna anafanyaga, nyie vipi nyie, mbona kama sielewi? Na anakuwa anapenda sana, alafu ananipendaga sana mimi.
Anapenda sana mkiwepo karibu.
Sasa akiona nakaa mbali simuoni, kuna muda nikikasirikaga na kwa siendi kumuona, yani kwa sababu yani vita mimi na mamake simuoni hata wiki mbili tatu.
Sasa.
Ana mind sana dogo, kuna muda ananuniaga kabisa.
Ah?
Yani anaona wewe dingi gani? Kitu kama sasa kuna muda ikirudi ile naona sasa kwa nini? Kwa hiyo mpaka hivi sasa hivi tupo tena sawa. Mimi mwenyewe sijui ilikuwa kwaje mpaka tumekuwa sawa. Sijui tumejikuta tuko sawa na kila kitu kiko fresh. Mambo mengine yanaendelea.
Okay.
Yeah.
Off and on zimekuwa nyingi sana kama ambavyo umetuelezea.
Yeah.
Mara nyingi kuna sababu moja tu ambayo kubwa.
Ambayo ilisababisha matatizo.
Yani hizo yani inakuwaga ipogo tu kwamba ni ipo tu, yani hii ndio sababu mara nyingi.
Yeah.
Moja tu ambayo imekuwa ni mara nyingi inawafanya muachane, mrudiane, muachane, mrudiane.
Sababu mzee wangu ziko nyingi, lakini mimi sina main, yani sina main sababu kwamba hii ndio yenyewe inakuwaga kila siku inasababisha.
Wivu.
Wivu upo, ni wivu upo. Ni mtu ambaye anakaguaga sana simu yangu. Na hicho kitu kidogo mimi sikitakagi kwa miaka mingi, na anaweza kusema mimi sitaki tena simu, lakini utakuta nachukua tena. Tumekubaliana usichukue simu yangu, lakini anachukua tena. Kwa hiyo lakini hiyo sio main sana. Mwenyewe ukimuuliza na vitu vingi. Kwa sababu sijamuoa na anasemaga mambo ya ndoa, vitu vingine vingine. Kwa mambo yanakuwa mengi, lakini sijawahi kuwa na main kwamba tunagombanaga kwa kitu hiki hasa.
Kwa nini asishike simu sasa Beka Flavour?
Mambo yanakuwa mengi. Hasa simu yangu mimi mzee wangu. Sikiliza kila watu, sikiliza mashehe, sikiliza mapadi, wachungaji wanakuwa. Simu ni vita kubwa sana kwenye maisha ya wapenzi.
Sahihi, sahihi.
Yaani simu ukidili na simu vita mbaya sana. Kwa hiyo
Ni kweli, ni kweli.
kwa sababu mimi sishikagi simu, sijawahi kuwa na mahusiano na mtu yote afu nikakagua simu yake. Na siwezi, yani maisha yangu yote mpaka nakufa dunia hii. Sishiki simu ya mwanamke yoyote yule.
Ila Beka si mwaminifu bwana.
Hamna, yani unajua kwenye dunia hii hamna mwaminifu.
Ah, sasa
Mwaminifu hayupo. Hususan kwenye mapenzi. Mwaminifu hayupo.
Hapo sasa umenyoosha, hapo umenyoosha hapa.
Yani mwaminifu hayupo. Yani tunaaminiana, tunakuwa vitu kama hivyo, yes.
Unaweza tu kawa simu yako imekaa kama hivyo.
Kwa hiyo unaona sasa, unaona
Mtu katuma tu message unakuta shabiki mpaka uje umuelezee sasa huyu ni shabiki mimi simjui.
wengine wana vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi yani mambo hayo, mambo ya simu of course sio mazuri.
Sahihi.
Mimi siyapendagi.
Katika maongezi yako hapo Beka, nimegundua kitu kimoja kwamba ulisema wimbo gani hapa kwenye hii ngoma ya ngoma yake mpya Nakupenda kwamba kuna watu ambao wanajaribu kumvizia baby mama na vitu vingine kama hivyo.
Nakupenda, nakupenda.
Wewe unazijuaje kama ushike simu ya mwanamke wako?
Sishiki, yani toka mimi nimejuana na yule mwanamke mishe nyingi, yani vitu vingi ambavyo yeye mimi navijua kupitia wanaume. Yeye mwenyewe ananiambia. Yani yeye mwenyewe ananiambia bwana kuna mtu kani DM.
Oh.
ABCD.
Kuna mdada fulani kanitongozea mwanaume fulani. Ananiambia kuna deal hapa.
Bwana.
Natakiwa uende wapi?
Bwana.
Kwa hiyo mimi navijua mwenyewe, ananiambia sijai kushika simu yake. Siwezi kushika simu yake.
Bwana. Watu wanampa dili yani hadi Da.
Madili. Si unajua mjini hapa watu wanaishi tofauti tofauti.
Sahihi, nakuelewa.
Kuna wapo watu wanafanya biashara hizo.
Okay.
Kuna makurungu wanawatumia wao. Bwana chata hiyo hapo vipi tunaipataje?
Tunaishije?
Tunaishi vipi? Vitu kama hivyo, umeona? Kwa hiyo ananiambia, lakini washikaji wengine ambao wanamfuata. Na hiyo mimi si hata silaumu sana kwa sababu mwanamke yote akiwa mzuri hivyo vitu ni kawaida sana.
Ni kawaida sana.
Kwa hiyo ukifuatilia vinaweza vikakuchanganya tu, acha tu akili yake mwenyewe mwanamke wako, kama anaweza afanye, hawezi atulie.
Sahihi.
Na hata akifanya wewe hujui, hamna changamoto. Kwangu mimi sina changamoto. Mimi naona unyama tu, yes.
Nakubali.
Sababu 1095 za Samia.
Sababu 1095 za Samia.